Kama sote tunavyofahamu, katika lile zoezi wakati tulipoamua tarehe 12 Novemba mwaka 2018, wakati serikali ilipoamua kwamba sasa itanunua korosho yote, tuliamua kuunda kamati maalum kwenda kushughulikia zao hili la korosho. Kamati hiyo ilikuwa inahusu Wizara ya Kilimo pamoja na taasisi zake, yani Bodi ya Nafaka na Mazao Mchanganyiko, lakini pia Bodi ya Korosho na vyama vya ushirika. Lakini pia ilihusu Wizara ya Viwanda na Biashara, Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, Wizara ya Fedha na wizara zingine pamoja na TAMISEMI ambazo tulishirikiana kwa pamoja katika kuhakikisha kwamba tunashirikiana kuhakikisha lile zoezi linaenda vizuri. Sasa mpaka tulipofika mwisho wa msimu tulikuwa tumeshakusanya takriban tani 222,561.2 za korosho ghafi. Na korosho hizo zote kwa pamoja zilikuwa na thamani, makadirio yetu ilikuwa ni thamani bilioni 723.8. Sasa korosho hizo zilikuwa na madaraja tofauti tofauti. Kulikuwa na daraja ambayo tunasema standard grade, alafu kulikuwa na undergrade. Hasa kwenye daraja ambalo ni la kwanza tulikuwa na korosho tuliweza kupata tani 204,476.1 ambazo zilikuwa na thamani ya shilingi bilioni 674 milioni 771 522,700. Hizo ndio fedha ambazo sisi kwa bei ambayo tulikuwa tumeweka tulikuwa tumenunulia kutoka kwa wakulima. Lakini daraja la pili tulipata tani 18,000, tani 18,084.9 ambazo zilikuwa na thamani ya shilingi bilioni 47 laki saba arobaini na nne, laki saba arobaini na nne milioni 294,400. Sasa kwa hiyo jumla utakuta kwamba ukijumlisha kwa haraka haraka korosho ambazo tayari zimeshalipwa katika hizo tumelipa tani 217,700,786 ambazo zina thamani ya shilingi bilioni 707.8. Sasa tumelipa hizi korosho na malipo yanaendelea. Sasa baada ya kuendelea kulipa, lakini kuna mambo machache yamejitokeza. Kwanza, mpaka dakika za mwisho, mpaka sasa hivi wananchi wote walikuwa hawajaisha kulipa. Adhima ya serikali yetu ilikuwa ni kwamba lazima tumalize kulipa malipo ya wakulima wote. Na katika kikao cha mwisho ambacho tulikutana na Mheshimiwa Rais, wakuu wa mikoa, mkoa wa Mtwara, mkoa wa Lindi, mkoa wa Ruvuma na mkoa wa Pwani, kila mmoja aliulizwa kwamba ni fedha kiasi gani unazodaiwa ambazo wakulima bado hawajalipwa. Wote walitaja figa, kila mtu alitaja kiasi ambacho kinadaiwa na wakulima, na Mheshimiwa Rais tukajumlisha tukakuta kwamba jumla bilioni kama 40 zinatakiwa. Kwa Mheshimiwa Rais akaruhusu kwamba zitolewe bilioni 40 kwenda kumalizia malipo ya wakulima. Lakini hadi leo tunapoongea hapa, malipo ya wakulima bado hayajaisha. Bado hatujamaliza kuwalipa wakulima. Na hii inatokana na mambo machache ambayo tumeona sasa tukasema tuwaite. Kuna mambo yamejitokeza kwenye malipo. Kwanza, inaonekana katika baadhi ya vyama vya ushirika, pamoja na kwamba kamati za ulinzi na usalama zilihakiki, kuna udanganyifu katika malipo ya wakulima. Sasa kutokana na huo udanganyifu unatupa mashaka kama viongozi wa wizara kwamba huenda hata baadhi ya wakulima waliolipwa sio sahihi. Tumeangalia kwa mfano, nikiweka mfano kwenye mkoa wa Pwani. Mkoa wa Pwani ukichukua chama kimoja tu cha msingi cha Sangasanga AMCOS. Chama hicho kwanza kilidanganya, kikaonyesha kwamba wamekusanya tani, walikusanya tani 218,000. Uhakika ambao tumeufanya sasa, ilionekana tani ambazo ni halisia zipo. Kilo, sorry, nimesema tani. Tani ilikuwa ni kilo 218,000. Kilo halisi ambazo zipo ni 212. Kwa hiyo kulikuwa na kilo za uongo 7,000. Lakini pia walidanganya, wakaweka kwamba korosho zilizopatikana zina ubora wa daraja la kwanza. Wakaindicate kwamba zote zina ubora wa daraja la kwanza, wakati kilo 244 zilikuwa hazina ubora ule wa daraja la kwanza. Lakini kuna malipo hewa, malipo kwa baadhi ya watu ambao sio wakulima, baadhi ya watu ambao hawakuleta korosho pale kwenye chama cha msingi, lakini majina yao yapo kwenye malipo ya mwisho na wamelipwa. Na jumla ya fedha ambazo zimelipwa kwa watu ambao sio wakulima ni milioni 222,328,867. Hiyo ni kwenye chama kimoja tu. Chama kimoja tu. Lakini kuna vyama vingine pia tumepata changamoto kama hizo. Kule Tandahimba, kama isingekuwa uadilifu wa wale zoezi la uhakiki, kulikuwa na bilioni 1 na milioni 600 zilikuwa za udanganyifu. Na maeneo mengine imeonekana kuna udanganyifu upo. Kwa hiyo tukaanza sasa kuwa na wasiwasi kwamba huenda katika baadhi ya maeneo, katika baadhi ya vyama, baadhi ya viongozi ambao sio waadilifu wa vyama vya ushirika wakishirikiana na baadhi ya viongozi wengine wametoa majina ya uongo tofauti na majina halisi ya wakulima. Sasa kabla hatujamaliza kulipa na kabla hatujamaliza kufunga huo msimu, tukaona ni vyema tujiridhishe katika mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, tunataka tujiridhishe na kilo zote zilizopokelewa, yani tani zote tulizopokea za korosho katika msimu huo katika vyama vyote, ambazo hizo tumesema zilikuwa ni 222,000 zile nilizozitaja. Je, tujiridhishe zote zilizopokelewa ndio hizo zote ambazo tumezipeleka kwenye mauzo? Na kama kuna upungufu wa tani, tujue ni nani aliyebaini, aliyesababisha huo upungufu wa hizo kilo au tani kadhaa, ili tuweze kuchukua hatua zinazostahili. Lakini jambo la pili, kama nilivyosema, tunataka tuhakiki wale majina yanayotoka kwenye vyama vya msingi ambayo yanaambatanisha na kila mkulima anatakiwa alipwe shilingi ngapi kufuatana na kilo alizouza. Je, hao ndio wamelipwa? Kama sivyo, nani kapindisha na wapi, ili tuweze kuchukua hatua zinazostahili. Jambo la tatu, tunataka tuhakiki kama kuna wakulima mpaka sasa hivi wanadai hawajalipwa. Maanake mimi nimetumia message nyingi tu, sisi bado hatujalipwa. Sisi tumeshatangaza kwamba malipo yote tumemaliza. Maana Mheshimiwa Rais alipotoa bilioni 40 za kumalizia, kila mtu alisema figa yake, tukasema sasa zitolewe zote. Kwa tuliamini sasa wakulima wote wamelipwa. Hasa kama kuna wakulima hawajalipwa, ni nani ambao hawajalipwa na kwa nini hawajalipwa? Lakini kuna maeneo mengine tumeona, na hii imejitokeza hata kwenye ufuta.
Mnunuzi anazidishiwa kilo kwa makusudi. Amenunua kilo 200, yeye anaandikiwa kwamba amenunua kilo 300. Sasa njama hizi zinafanywa na baadhi ya viongozi wetu wa vyama vya ushirika kwa kushirikiana na viongozi ambao tumeunda ile tume ambayo iko kule. Kwa hiyo kutokana na mapungufu hayo tukasema kwa sababu fedha ambazo zimetolewa na serikali kupitia Benki ya Kilimo ni fedha nyingi, bilioni 700 na kitu, ni fedha nyingi sana. Sasa lazima tujiridhishe kwamba hizi fedha kweli zimewafikia wale wakulima na kila mmoja anayehusika bila changamoto yoyote.